Alright kabisa, jina langu naitwa Sudi Beka Chizi mpenda sifa, nikiwa nawakilisha vyema CCTV kutokea hapa hapa Kinondoni Biafra. Ukiwa na kitumbo basi usipite Tandale kwa tumbo, unaweza kupata mafuta bila kujua. Tungependa kujua jina lako ni nani na unafanya mziki wa aina gani?
Mimi jina langu naitwa Budas King, wengi wananijua kama Pasia Budas. Mimi nafanya muziki yote, aina yote, lakini mimi profession yangu nilifanya rumba sana, sebene nyingi nyingi sana, lakini mimi nafanya muziki yote, alafu na aina yangu ya muziki nafanya sasa hivi inaitwa michimbaki.
Okay, tunaweza kujua kwamba Wakongo ni watu ambao wanapenda sana kuvaa, pia waga wanawekeza sana pesa nyingi katika mavazi. Naomba kujua kuanzia juu mpaka chini umevaa shilingi ngapi?
Amuna, leo sijataka kuua mtu kabisa kwenye mambo ya mavazi. Leo nimevaa tu simple. Ndio mimi sijatumia hela nyingi bana, hela ya kawaida tu bana. Sitaki kuitaja kwa sababu ni ya kawaida sana kwa ajili yangu. Siwezi kutaja kabisa.
Kila msanii ambaye anafanya muziki waga ana ndoto za kufika mbali. Tunaomba kujua safari yako ya muziki tangu ulivyoanza mpaka sasa hivi ulipofika. Unatamani kuwa kama nani hapa Tanzania?
Lakini mimi safari yangu ya muziki ni ndefu sana. Nimeanza siku nyingi sana na nimefanya vitu vingi ndefu sana. Lakini mimi ndoto yangu kabisa ya kutamani mwanamuziki niwe kama yeye, mimi sina. Ndio mimi natamani nifike pale napotaka mimi kufika.
Kila mtu ambaye amefika sehemu fulani waga anasema kwamba namshukuru mtu fulani mpaka nimefika hapa. Leo hii wewe ni nani ambaye ukikaa unasema kwamba bila yeye nisingefika hapa?
Hakuna bila yeye, lakini mimi nashukuru tu kuna watu fulani hivi kidogo walinisindikiza mpaka nimefika hapa. Nawashukuru kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Pichu Misiomi, leader, grand leader Pichu Lumiere. Kuna mtu mmoja anaitwa Eliston Angai la Bokondoneza Steering. Kuna watu wengi sana, Mama Sakina Trans, watu mashujaa, na mtu kabisa na wewe mshukuru mpaka kesho anaitwa Mwami Lokoko Singe Mwambe Trezole, mtu wa Mungu.
Naomba kujua kwamba una girlfriend ama umeoa?
Amina ndugu yangu, hii mambo mahusiano watu yache bana. Tuache kwa pembeni ile sababu au unataka kunizibia riski. Acha mambo hayo bwana.
Amna kikubwa zaidi nilikuwa nataka kujua kwamba msanii waga ana maintain vipi akiwa kwenye mahusiano na jinsi maisha ya muziki yanavyokwenda, kwa sababu tunaweza kuona kwamba unavyokuwa stage kuna mtu anaweza akakudandia hivi kwa upendo tu kwa sababu muziki wako anaupenda. Kuna mtu mwingine anaweza akakudm kwa message tofauti tofauti. Hii kama wewe kwenye mahusiano waga inakuletea changamoto gani?
Amuna, unajua si tunafanya kazi ya muziki, hata wa girlfriend zetu, wake zetu, wachumba zetu wanajua kabisa hii ni kazi ya muziki huyu jamaa anafanya. Kwa sababu inawezekana mimi nafanya muziki, inawezekana mtu anaweza kuja kunikumbatia, inawezekana mtu anaweza kuja pia kunibusu, inawezekana sasa huyu mwanamke wangu mimi inabidi awe mvumilivu, au sio? Au mvumilivu sana. Na wavumilivu wapo kabisa, anaweza akavumilia kila kitu, lakini anajua kabisa ule mtu wangu lazima atamaliza, atakuja.
Tarehe 30 Juni kuna bonge moja la surprise ambalo Wakongo wametuandalia. Hii yote ni kwa sababu ya kusherehekea tu uhuru wao wa Kongo. Wewe ukiwa kama Mkongo pia ni mwakilishi wa Kongo wengine, unaweza kuwaambia Watanzania kwamba ni namna gani ambavyo mmefanya maandalizi ya kibabe?
Mimi kama mimi, kwa sababu unajua nchi ile ni siku ya uhuru ya nchi yetu tulipotoka kule, ni siku kubwa sana kwetu, siku kubwa sana sisi kwetu, na maandalizi ni makubwa sana. Mimi naomba tu washabiki wanaonipenda, kwa sababu mimi nilianza muziki pia zamani Dar es Salaam hapa, na mashabiki wengi sana. Naomba tu waje pale, itakuwa ni nini, tarehe 30 waje waone mambo gani nitafanya, kwa sababu wananiamini, najua mashabiki zangu wananiamini, nitafanya kitu kizuri sana kwa ajili yao.
Okay, na nasikia kuna energy sana ndani ya studio yetu. Ningependa utuimbie nyimbo moja tu ama mbili ambao utazindua hivi karibuni, angalau watazamaji waweze wakatarajia kitu fulani kizuri sana.
Nimbe kidogo au si?
Imba.
Hivi kwa nini musiendelee ya zamani yapite? Kwa nini musionge kubali yaishe mama?
Anatamani ya kupe busu kama lile la zamani, kama kisu cha kwako busu toka kwenye ukali, ule mlango wa moyo fungulia, akufungulie mwanze upyate, anatangatanga alivyokuzoea. Unajua mimi naomba sana malaika watu wafuate sana nyimbo YouTube na watu wanifuate kwenye ma live zangu ile nafanyaga, watapata nyimbo nzuri kabisa.
Kuna kitu kinaitwa CCT, sijui unakifahamu?
Wewe mimi najua, naifahamu.
CCT imefungua TV media online. Mimi naomba kujua mnaisupport kwa namna gani ikiwa hii ni TV ya Wakongo na wewe ni Mkongo?
Unajua nini? Hii ni TV, bon TV yetu bana. Hii ni TV yetu, ndio na support 100%. Ndio kila mtu fuatilia kabisa CCT. Ndio fuatilia CCT utapata mambo mazuri, mambo makali, ndio utakutana na vijana wakali kama sisi. Ndio tunaimba mpaka tunabakisha, hatubakishe kitu chochote. Donc nawaita wote njooni mwangalie CCT, CCTV, yeah.
Okay, mfanya vizuri sana. Tulipata kutembelewa hapa na producer mmoja hivi ambaye anafanya kazi hapa nchini Tanzania. Pia anafanya kazi za msanii wetu wa Tanzania anaitwa Aslay Siaka. Huyu producer aliangalia hii TV, akaangalia zile subscribers, akaniambia mbona Wakongo ni wengi sana Tanzania, subscribers ni ndogo, viewers ni ndogo, ina maana hawana umoja. Mimi nikamwambia kwamba hilo swali nitakutafutia Mkongo wa kulijibu. Sasa naomba leo hii umjibu yule producer ambaye aliuliza hicho kitu, na pia hapa VIP Lengosi anakusikia wakati unajibu. Pia naomba kujua kwamba wewe umesubscribe kwanza.
We unajua nini, nikwambie kwanza hii jibu sema nataka nijibu kwa ufasaha kwa nini producer. Producer, unajua nini, ni kweli Wakongo ni wengi na hii channel ya CCT ni ya kwetu. Kitu mimi naweza nikakwambia ni kwa sababu tu haijafikia watu wengine, haijafikia pia walengwa na haijawafikia. Kama mimi ndio mimi ni mmoja wao, nishafanya kila kitu kwenye channel yetu, na mimi najua na kuanzia leo paka kesho, donc mashabiki zangu pia wote watakuwa watejunga na nini na channel yetu pia. Donc tawatumia link ya nini, watajunga na channel yetu. Donc channel yetu itaenda vizuri sana na unajua channel nzuri ni ile inaenda taratibu. Hiyo inaenda haraka, hiyo ya haraka haraka ile watu hawafuatiliake, ya taratibu ndio watu wanafuatiliaga.
Okay, mimi naomba kusema kwamba uwaambie Wakongo wenzio ama wanamuziki wenzio ambao huwaga wanatembelea sana CCT na watu ambao huwaga wanasapotiwa sana na VIP Lengosi. Kwa maana sasa unawaambia nini kuhusu hii TV? Au una lipi la kusema juu ya kuto kusubscribe hizi TV ama kushare vitu vya umu pamoja na kuview?
Mimi najua President Lengosi VIP asupport hapa kwenye wanamuziki au kwenye mabendi, asupport tu bendi ya Wakongo, anasupport paka bendi za Watanzania. Ndio kwa sababu mimi namuonaga paka Twanga Pepeta, namuonaga anaendaka paka Tukuyu, anaendaka mabendi za Tanzania anaendaka pia.
Kwako nimefika sichomoki, mautunu tele oh.
Michimbagi.